Maanake wanaenda kucheza na Al Hilal. Al Hilal ni klabu kubwa sana kule Sudan. Ni klabu ambayo ina historia kubwa kwenye michuano hii, ni klabu ambayo ina historia kubwa kwenye soka lao la ndani pale. Ni klabu ambayo kufika wao kwao hatua ya makundi wamezoea, yani ni maisha yao ya kila siku ambayo wameyazoea. Sasa kuja hapa sasa kwenye hii mechi dhidi ya Yanga ndiko ambako tutaenda kuona ubora wa Yanga uko wapi. Aidha Yanga kweli wana uwezo wa kusukuma goli mengi kama ambavyo tumeona kwenye mechi ya dhani kwenye michuano ya kimataifa, tutaenda kuona kwenye hii mechi. Tutaenda kuangalia sasa ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans, namna gani ambavyo wanaisaidia timu. Tutaenda kuona ubora wa benchi la ufundi la Young Africans, Nabi ambaye tunamsifia kila siku kutokana na namna ambavyo wamefanya mabadiliko kwenye kikosi chake, substitution ambazo wanazifanya zimekuwa na faida chanya. Tutaenda kuona pia kwenye mechi dhidi ya Al Hilal ambayo nayo imefanya uwekezaji mkubwa sana. Thamani ya kikosi chao kwa msimu ni zaidi ya bilioni 6.3. Unaona namna gani ambavyo wamewekeza vizuri. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wana kocha ambaye ni bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Ibenge akiwa na RS Berkane.
RS Berkane.
Kwa hiyo zinaenda kukutana timu mbili ambazo ukiziweka kwenye meza moja sasa, in terms of quality wanalingana, kwenye coaching pia wanalingana. Kwa hiyo tutaenda kuona sasa ufundi wa kila mtu kwenye timu yake. Nini ambacho ataenda kukifanya ni swala la kusubiri na kuona, lakini hii ni moja ya mechi ngumu sana kwa Young Africans.